Wewe hujanielewa.
Halisi.
Nataka
Wimbo wa kwanza unaitwa Ushindi Lazima, wa pili unaitwa Baraka za Mungu, wa tatu unaitwa Yesu ni Bwana, wa nne sasa
yaani mimi wimbo ambao nataka nifanye kama umeenda viral zaidi au yaani umekuwa mkubwa ni hiyo tupendane sisi kwa sisi.
hiyo tupendane sisi kwa sisi,
Sasa unaanza kuizungumzia alafu unarudi kwenye nyimbo zako za nini?
za nyuma.
Za nyuma.
Haya,
Kwa wewe ndio utakuwa mwelezeaji sana. Unanielewa?
nitakuwa naeleza sana lakini kuna vitu utakuwa
Lakini mimi nitajua namna ya kukuhost, haina shida.
haya,
Sawa.
twende.
Tayari. Yes, wewe mpenzi mtazamaji wa Bina TV, leo ni siku nyingine tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki, Mwenyezi Mungu ametenda miujiza na mpaka leo tuko na mtumishi ambaye anamwimbia Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba neno la Mungu linafika pale linapotakiwa kufika. Anaitwa Alen Elias. Ni mshikaji ambaye kwa sasa hivi amefanya vizuri sana, ukipita kwenye platform za mitandao ya kijamii, YouTube na sehemu mbalimbali, akiuhalisia anafanya vizuri sana na wimbo wake ambao unaenda kwa jina kwamba tupendane sisi kwa sisi. Na sisi tumeamua kama Bina TV kumtafuta hivi kufanya naye exclusive interview ili tujue kwa nini ilikuwa tupendane sisi kwa sisi. Mambo vipi mtumishi?
Salama mtumishi wa Mungu.
Mzima kabisa.
Mzima, ubarikiwe sana.
Au sio?
Nafurahi sana.
Naona neema ya Mwenyezi Mungu iko ndani yako.
Ndiyo, tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, na kama tuko salama ni yeye pia.
Kabisa.
Hata tunapopata nguvu za kuhudumu ni yeye ndio kila kitu kwa maisha yetu.
Kabisa mtumishi. Ningependa kujua labda kwa ile ndiye anakutazama kwa mara ya kwanza. Anapenda sasa kufahamu vizuri zaidi. Introduce kwa ufupi zaidi ili ambaye anakutazama akufahamu vizuri. Labda nimekutambulisha ambavyo unajua mtu angependa kujua ni mtumishi wa kutoka sehemu gani na vitu kama hivyo.
Mimi Dar es Salaam naishi City. Kwa sasa hivi nina nyimbo 4 video na audio nazo nyingi, na mimi ninachojua kwamba katika huduma ni huduma ya Mungu, sio ya kwangu, na inategemea jinsi gani Mungu anavyoniongoza.
Kabisa. Kwa majina ni kama nilivyokutambulisha tu.
Ndiyo, naitwa Alen Elias Joseph, lakini ukienda kwenye YouTube utanipata kwa jina la Alen Elias, Facebook Alen Elias, Instagram Alen Elias.
Sawa sawa. Sawa sana. Umekuwa sasa hivi umekuwa umekaa kwenye midomo ya watu sana, kwa maana ni kati ya waimbaji wa gospel wanakuja vizuri sana. Unahisi hii imechochewa na nini labda?
Mimi kwanza nitashukuru kwa sababu ni wengi wanaomwimbia Mungu. Kipekee naona mkono wa Mungu juu yangu sana, kwa sababu sijawa na muda mrefu sana, lakini naona jinsi gani watu wanavyonipokea, wananipokea kwa kishindo kikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio naona Mungu ni mkubwa kwa sababu yeye ndo amenipa hii karama, na nimegundua kwamba kumbe ndani yangu mnayo karama kubwa ambayo itakwenda kufanya makubwa huko mbele.
Kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana, pia nitazidi kuwashukuru sana wapenzi wa nyimbo za Injili kwa jinsi wanavyonipokea. Nitazidi kuwaombea, Mungu azidi kuwapa nguvu kila kukicha. Na mimi nawaambia ukweli kwamba mimi nyimbo zipo, nyimbo ninazo nyingi, kama nilivyowaambia ninazo nyimbo 4 nimetoa hivi karibuni, video zipo YouTube. Video ya kwanza ni Ushindi ni Lazima, video ya pili ni Baraka za Mungu, ya tatu ni Yesu ni Bwana, ya nne ambayo nimetoa juzi tu hapa, ipo YouTube na inafanya vizuri sana, ambayo inaitwa Tupendane Sisi kwa Sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Hapo hapo. Tupendane sisi kwa sisi. Nadhani pia ndio kitu ambacho kimetufanya sisi kukutafuta wewe. Imekuwa nyimbo ambayo ni nyimbo kubwa, imepokelewa kwa ukubwa, lakini pia imebeba ujumbe mkubwa. Unahisi kipindi unaiandika, unaiandaa, nini kilikuwa kinazunguka kwenye akili yako na ni kwa nini tupendane sisi kwa sisi?
mimi nilichogundua, niliangalia hali ya maisha tunayoishi.
Yeah. Yeah.
Nimegundua mara nyingi wanadamu upendo ni mdogo sana sana. Aliyekuwa na vingi anatamani awe tu na vingi, hata ule aliyekuwa na kidogo kwa ili aondoke nacho.
Aondoke nacho.
Sasa inakuwa ni hali ambayo ni ukosefu wa upendo ndani ya mioyo, kwa sababu mtu ukiwa na upendo hauwezi ukafanya hivyo.
Yeah.
Unatamani kila mtu awe na kile ulichokuwa nacho. Sasa tena ukizingatia, niliona kabisa, niliwahi kushuhudia mtu kachukua vitu dukani, kaenda pale kwa roho nzuri tu na kauli nzuri zenye kujaa baraka tena.
Mm. Mm.
Yaani mtumishi kaenda kuchukua kitu dukani, bana nisaidie, nitakulipa siku mbili tatu hizi nitakulipa.
Mm. Mm.
Lakini kilichotokea yule jamaa hela hajalipa, afu anakuwa anamkaripia mtu aliyemsaidia.
Aliyemsaidia.
Umeona? Wakati mwingine na wapo ni wengi, sio kwamba ni ule, ni wengi.
Mm.
Nimegundua hiyo ni shida ambayo ipo katika sisi wanadamu.
Mm.
Unaweza kuchukua kitu cha mtu kulipa hutaki, afu tena unakuwa mkorofi.
Mm. Mm.
Sasa sio vizuri, na ndio maana niliona acha niandike wimbo. Katika wimbo pia kuna kipengele kinasema unaweza ukamuona mwenzio amepigwa roba njiani, lakini ukashindwa kumsaidia.
Mm.
Mimi mwenyewe niliwahi kushuhudia siku moja, nilikuwa natokea mjini huko, nina mzigo kwenye usafiri wangu, lakini bahati nzuri kuna mzigo ulidondoka kwenye pikipiki, ukawa umedondoka chini.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna watu wengine walikaa kimya, yani kwa hiyo ilimaanisha kwamba walitaka nini? Niondoke ule mzigo wauchukue, badala ya kuniambia oya umedondosha mzigo, hamna.
Au chukue.
Lakini walikaa wamekaa kimya.
Yeah. Kimya.
Kwa hiyo lakini Mungu alivyo ajabu ana nguvu, akatumia mdomo wa mtu mmoja pale ukaongea pasipo kujua.
Mm. Akakukumbusha. Eh,
Lakini nilichogundua yule alijilaumu.
eh,
Kwa hiyo aliongea kwa bila kujua, kwa sababu alikuja kugundua baadaye, nimefanya kitu gani, nisingeongea ningechukua ule mzigo.
eh, mm, eh,
Nasema umedondosha, akaishia namna hiyo.
eh,
Lakini nilivyokuja kuangalia nikakuta kweli mzigo.
umedondoka. Ukajifunza vitu vingi sana.
Nikagundua kwamba kuna wanadamu ambao wanatamani leo udondoshe kitu yeye achukue, sio kukusaidia kwamba wewe ndo kama ile nilisema kwamba kuna mtu anaweza kakabwa roba njiani akakukuta kabisa kaona, yule jamaa ndo ananidai yule, afadhali wamkabe roba, yani huwa kabisa, eti anaweza kabla huwa, kwa sababu ukimaliza huyo hata nidai tena, badala ya kulipa deni.
Mm, mm, mm. Hata ndaye.
Sasa sio vizuri. Basi wanadamu inabidi tuwe na roho ya upendo.
Mm. Sawa sawa.
Ndio
Unahisi haya matukio ambayo yanatokea ya kutisha, watu wamepigana risasi, watu wamefanyaje, ni kupungua kwa upendo kwa namna ambavyo uliandika wimbo wako?
ya nilichogundua kweli, upendo haupo ndani ya mioyo ya watu wengi.
Mm.
Sio hata kanisa, unaona watu wapo kanisani ukafikiri wana upendo sana.
Mm.
Hamna. Upendo ni mdogo sana. Hata wachungaji, maaskofu, wanani wote wanatakiwa waongelee hilo swala.
Mm. Mm.
Ndani ya kanisa humo humo inakuwa kama ni mitaani.
Mm.
Utakuta watu upendo hamna. Mtu anaweza kutoka mitaani akasema ngoja niende kanisani nipate faraja, nipate upendo.
Mm. Mm.
Lakini anaweza kaenda pale kanisani akajuta akasema sasa bora tu nikae mitaani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote tena kanisani sasa hivi. Ni inabidi wahubirie watu upendo.
Mm.
Upendo ni mdogo sana kwa watu.
Mm.
Hiyo yote inayotokea, majanga yote yanayotokea huko, watu kapiga mtu risasi, ni kukosa upendo.
Mm.
Mara kaenda kamuumiza mwenzie, ni ukosefu wa upendo. Kwa sababu mtu ukiwa na upendo utakuwa na huruma, unajua. Mtu ukiwa na upendo na mwenzie utakuwa na heshima na mwenzie. Kwa hiyo upendo umebeba vitu vingi sana, umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba upendo ni mdogo kwa watu. Watu wakiwa na upendo basi utaona raha ya maisha.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Huyo ni mtumishi ambaye kiuhalisia kwa sasa hivi anafanya vizuri sana. Na sisi tumemtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye na kujua kwamba wapi pia alipotoka na hapa alipo na wapi anapoelekea sasa. Swali jingine ambalo ningependa nikuulize au mtazamaji wetu pia angependa kulijua kuhusu sasa wewe kwamba sasa hivi umeachia track 4 ambazo ni video pia zinafanya vizuri. Hizo uchangamoto ulizowahi kupitia, unaona, kwa sababu kuna kukatishana tamaa, kuna vitu kama hivyo. Changamoto ipi uliyowahi kuipitia ikakukatisha tamaa kwamba si niache, lakini Mungu akakutia nguvu mpaka leo hii tunazungumza?
Kwanza mimi umegusia kitu kizuri sana kwa sababu mimi nakumbuka fani hii ya music gospel ilianza ningali mdogo sana.
Mm, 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 mm,
Na miaka kama 14 hivi.
mm,
Nakumbuka na kaka yangu ndo alinisaidia pia kunipush kufika pale.
mm,
Kwa sababu ninakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa napiga drums. Sijaanza kuimba, nilianza kujifunza vyombo.
mm, mm. Vyombo vya muziki.
Nilianza kujifunza kupiga drums, nilianza kujifunza kupiga keyboard, nilianza kujifunza kupiga gitaa na vyote sasa hivi napiga.
Mm, mm,
Yaani vile sio kwamba najifunza.
mm,
Kwa sasa hivi napiga.
mm.
Yaani ukiniletea drums nitacheza, ukiniletea keyboard nitacheza, ukiniletea gitaa aina yoyote, bass, rhythm, solo nitacheza.
Unacheza ya.
Kwa sababu nimefundisha kwaya toka 2007 nafundisha tu.
Mm,
Kwa hiyo niliona changamoto nyingi sana. Changamoto niliona nyingi sana ndugu yangu, ndugu mtangazaji.
mm, mm,
Utakuta hata kanisani wale wale waimbaji kwa nyinyi wenyewe mnaoimba mnakatishana tamaa.
mm, mm,
Umeona? Ni vitu ambavyo vipo hata waimbaji wengine wa nyimbo za Injili sasa hivi wapo.
mm,
Nisikudanganye tu, kuna peji zingine za waimbaji tu ambao wana majina. Ukichukua link yako ukiposti pale unakuta wameiremove, wameitoa ile, wamefuta.
Chuki.
Wengine majina tunayafahamu, lakini ndio hivyo, hekima ya Mungu tu.
Mm. Mm.
Sasa jiulize kwamba wote tunayemwimbia ni Mungu. Sasa inakuwaje wewe mwenzio akitoa link anaweka kwako ili pia mfanye ushirikiano, wewe unachukua unafuta link?
Kabisa, kwa ajili ya kusupport ya. Mm.
Na ni kawaida kwa watu wanafanya hivi. Sasa sio vizuri. Ndio nimesema upendo haupo, wanakatishana tamaa. Utakuta mtu, kuna swala lingine ambalo linatokea, unataka kumshirikisha mtu kwenye wimbo wako,
Mm. Mm.
unakuta unamwambia bana, na wimbo nataka nitoe, lakini natamani tufanye pamoja huo wimbo, lakini atakwambia hapo kuna mwimbaji mwingine nahifadhi jina, anasifika sana, utasikia anaambia wenzie, mimi bila milioni 4,500 siwezi nikafanya.
Uwepo. Mm. Mm.
Sasa milioni ni kitu gani cha ajabu utakachokifanya kiasi kwamba wewe hadi mwenzio mwambie milioni 4,500?
Eh.
Kuna mwingine anajipangia kwamba mimi 900,000, haiza atakwambia nenda kwa meneja wangu.
Mm. Mm.
Meneja ni Mungu.
Kabisa, ndo aliyekupa hicho kipawa.
Meneja ni Mungu. Kila kitu ni Mungu.
Mm.
Hata sauti ile unayoimba leo Mungu ndo kakupa pumzi.
Kabisa.
Asishangaa apite kwa Muhimbili, apite sehemu zozote, atakuta watu wanapumulia gesi. Hewa hii ambayo tunaivuta hatulipii, lakini kuna watu kule wanalipia kwa masaa, wanalipia. Sasa wewe haulipii kitu. Mwenzie ambaye aliumbwa kama wewe anakuambia tufanye huduma kwa kitu kama hiki. Kwa hiyo Biblia imesema kuna kila mtu atahesabiwa kila alichokifanya.
Ili watu wapate kuokoka. Mm.
Kama ni kweli Mungu anaruhusu hivyo basi sawa, lakini mimi kwa nafsi yangu nimeshasema yoyote ambaye nitakayefanya naye collab, mimi huwa namwambia atakavyoguswa na Mungu ndo nishaambia wengi tu, atakayeguswa na Mungu basi atakuja kuniambia mtumishi, mimi nataka kufanya, niko tayari nitafanya.
Mm. Ndio aje afanye. Mm.
Alafu mimi ni mtunzi sana.
Mm.
Mimi nashukuru Mungu anipe hicho kipaji kwamba huwa sichukui muda, hata hapa tu wakiniambia studio huwa naenda sina nyimbo, lakini kwa dakika 0 mimi nina wimbo.
Unaenda kufanyia gospel.
Hilo kwanza huwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Na nyimbo inakuwa nzuri sana. Safi sana.
Yeah.
Nadhani ni vitu ambavyo wasanii wengi pia wanavipitia pia. Nilitaka kufahamu kwamba kwenye nyimbo zako zote sasa ambazo umefanya mpaka kufikia wakati huu, unajiona wapi sasa?
Yeah.
Eh?
Kwa hatua niliyofikia nashukuru sana Mungu kwa sababu naona kuna hatua kubwa kiukweli.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kama sasa hivi ninavyokuambia nina marafiki kutoka New York, Ulaya, Marekani, Australia,
Mm. Mm. Sababu ya kuimba. Mm.
huko Canada kwa sababu ya uimbaji.
Mm. Kabisa.
Sasa nikisema eti kwamba siimbi, wala wasingenifahamu wale, wasingekuwa wananipigia simu mara kwa mara, niko busy na wasikiliza.
Kabisa. Kabisa.
Kuna wengine wananiambia mtumishi, tunahitaji maombi, mtumishi, tunataka ushauri wako, mtumishi, hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa nipo tayari. Kuna wengine kutoka Kenya, nina marafiki wengi kutoka Kenya sasa hivi, wengi sana.
Kwa ni mafanikio.
Sasa kwa nini? Kwa sababu nimemwimbia Mungu na wanaona kile ninachokifanya, na kuna watu kabisa wanasema mtumishi, hongera sana, tunaona kesho yako, tunaona unapoelekea ni pazuri zaidi, kaza, pasio mtu akukatisha tamaa, endelea, unaenda vizuri. Kwa hiyo kitu kama hicho kinanipa faraja, na nikishagundua kwamba kuna watu ambao wanapiga simu zao kutoka nje wananiulizia mtumishi, unaendelea vipi?
Mm.
Kuna wengine wanatoa hata sadaka zao, mtumishi, huduma inaendelea. Kwa hiyo nashukuru, nilikuwa nipo hapa miaka sialikwi, lakini nimetoa nyimbo hizi naalikwa.
Mm.
Kuna kanisa ambazo zinaniita kesho na kesho kutwa kila mara, mtumishi njoo bwana hudumu huku, mtumishi njoo huku. Hata hapa ninapokuambia nina ratiba karibia kanisa zikose hata 5 6, wote wanahitaji huduma.
Huduma.
Lakini ndio hivyo, ni lazima niwe tayari. Nimesha kumtumikia Mungu, ni lazima niwe tayari kufanya kazi yake.
Mm.
Na ni mafanikio makubwa sana ninayoyaona katika kumwimbia Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Ni vijana wachache sana. I mean, ni vijana wachache sana ambao wanaamua kwa umri wako huu kumtumikia Mungu. Kuna watu wanazungumza kwamba bana, mimi mpaka nizekezeeke. Kwako ilikuwaje kuingia kwenye gospel na kumwimbia Mwenyezi Mungu?
Yeah, lakini kiukweli mimi huwa nagundua kipaji hichi nimezaliwa nacho.
Mm. Mm.
Nimezaliwa nacho kwa sababu toka ningali mdogo naipenda muziki sana.
Mm.
Sana.
Yaani kuna wengine wanapenda mziki hivyo hivyo lakini wanaimba nyimbo za kidunia. Kwako kwa nini imekuwa tofauti?
Kuimba gospel na so muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo?
Mimi yani ninachoamini kwamba ni neema ya Mungu, kwa sababu yote tunayoyafanya kutokana na yeye Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ni yeye alivyoweka mazingira yale ya mimi nifanye kazi ya kwake, kwa sababu ni wengi kweli na ni wengi vijana kama mimi hawapo kwenye kumwimbia Mungu, hawapo.
Mm. Mm. Mm.
Na hata mimi ninaweza nikawashauri ndugu zangu fanya hivyo, lakini utasikia nakwambia ndio mimi hapa ndo najipanga sasa, kesho naanza, unakuta hafanyi.
Mm.
Kwa hiyo ni uongo.
Mm.
Lakini mimi nashukuru hata wazazi wangu pia nao walipenda sana kazi ya Mungu, na hadi sasa leo ni wachungaji, watumishi.
Mm.
Kwa hiyo ile imenipa neema kwamba kuwa katika familia inamjua Mungu.
Ambaye namjua Mungu.
Na hiyo pia malezi, mimi nilikuwa kila Pasaka wazazi wangu walikuwa nitengeneze mazingira, utakuta kila Pasaka lazima nitengeneze, utakuta nguo mpya, Christmas nguo mpya, na siku za kati zile ni lazima tuende kwenye Sunday school, tuende kanisani, tuende tuna ibada za kati, nini vyote vile.
Eh,
Na ndio maana na ndio maana hata wazazi inatakiwa wawe wanatengeneza watoto wao kupitia misingi ya dini, kwa sababu unapopeleka mtoto kanisani mara kwa mara anakuwa katika yale mazingira, anakuwa na kesho na kesho kutwa, utakuta hata akishakuwa mtu mzima anakuwa mtu mwenye imani.
kwa kuwa kwenye misingi ya dini. Mm. Mm. Kabisa.
Na vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya wazazi kutokuwapeleka katika misingi ya dini, wanaharibika sana.
Wanakosa hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kweli, yani wanakuwa wanakosa hofu hiyo, hofu ya kuwa na unajua kuna hofu ile ya kuogopa Mungu, si ndio?
Mm. Yeah.
Kuna hofu ya kama Mkristo, na kuna wengine ambao wanazia na hofu.
Mm.
Hofu inatakiwa mtu awe na hofu ya Mungu aliyejengwa toka. Hakuna mtu ambaye anaweza kupata hofu aisha kuwa mtu mzima. Hakuna. Hofu inatengenezwa toka ungali mdogo, unapopelekwa kanisani, unapopelekwa mara kwa mara. Hata kuna shule zingine zina makanisa kama sisi tuliofundishwa kwenye shule, sijui kwa shule gani, ningali mdogo hivi, tulikuwa tunatoka mida fulani tunaenda kanisani.
Mm. Mm.
Tunaenda tukitoka kanisani pale tunarudi tena darasani kuendelea na masomo.
Na masomo.
Kwa hiyo ile pia na kujenga kuwa na hofu ya Mungu, hata unakuwa katika imani. Lakini ushakuwa mtu mzima ndugu yangu, mambo yote hawezi akabadilika.
Kabisa. Mm.
Hata kuimba huwezi ukajua kuimba kwa mtu mzima, hata kupiga vyombo huwezi ukajua kupiga vyombo kwa mtu mzima.
Kabisa.
Yaani katika utu uzima kila kitu kinakuwa kiisha hapo.
Ishakuwa bro. Safi sana. Nipende kukuuliza, nadhani tumepiga stori nyingi sana na tunaendelea kuongea mambo ambayo nadhani hata anayetutazama anafurahi sana. Ningependa kujua kuna maneno yanazungumzwa sasa kwamba bana watumishi wa Mwenyezi Mungu au wasanii wanaoimba gospel hawaimbi bila kutumia kilevi, kwa maana wakiwa mastudio kule wanakuwa wanaagiza vilevi kwa ajili ya kuweka hiyo. Kwako wewe ikoje? Wewe unatumiaga kilevi ama unaingizaje?
Mimi sijawahi kuona.
Unakuwa unatumia kitu gani kukufanya uwe na vibe ili uingize vocal?
Mimi sijawahi kuona kwa sababu na sijawahi kukutana na mtu aina hiyo kweli, Mungu ni shahidi.
Mm. Mm. Mm.
Sijawahi kukutana, sijawahi kuona.
Mm. Mm.
Unajua kiukweli tu katika gospel kuna mambo mengi.
Mm. Mm.
Nikupe mfano, sisi tulikuwa kipindi hicho nilikuwa kwenye group moja inaitwa Group Hallelujah nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Hiyo group tulikuwa tunafunga wiki mbili. Tunafunga bila kula. Yaani unakula saa hizi kama mida hii unakunywa uji hadi kesho asubuhi uji hadi jioni unakunywa uji.
Eh. Mm. Mm.
Hata hivi nilivyokuwa na mwili fulani kitambi hivi, wiki mbili tunakuwa modo modo kabisa yani.
Mm. Mm. Kabisa.
Sasa tulikuwa tukitoka huko tukija kupiga concert ile tamasha ile, watu wanajaa kwenye ukumbi ule.
Mm. Mm.
Si unaona mlango ule, mlango wa ukumbi wanavunja.
Mm.
Yaani wanakuwa ni wengi wanataka waingie waone.
Watu wanataka kuingia. Mm. Mm.
Sasa kilichokuwa kinatokea kwa wenzetu wengine nao waimbaji wakawa wanasema, mimi mwenyewe nilishuhudia na ananiambia mtu, nyinyi pale kwenu huwa mnatengeneza mazingira ya uchawi, sio bure.
Mm.
Wewe kule kwenye, nikamwambia sisi tunaenda kwenye maombi, hamna, wewe huwezi ukajua.
Eh,
Wale kule unapoenda kuomba wengine huwa wanajificha, wanatengeneza mazingira yani ili watu kiuchawi watu wajaze.
eh, ili mjaze. Eh, eh, mm, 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 mm.
Nikasema hapana ndugu yangu, ni mambo ya Mungu tu. Mimi huwa niko mle, tunafanya maombi kabisa, tunakesha, tunaomba mahitaji, sio kwamba yani yule mtu anaongea utafikiri labda ndio anakuwa yupo pale kwenye maombi.
Eh, eh, anakuwepo pale.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo katika sisi wanadamu, kumwambia mwenzio kitu ambacho sio ili akuhamishe.
Mm.
Na kuna wengine wanakusudia ili tu, si unajua kuna zile kiki wanazosema wengine, anasema vitu vya uongo ili mradi tu jina lake lisikike, fulani kasema hivi, yeye ndo kasema hivi, kwenye mitandao wamfuatilie huyo, ni hivyo.
Eh, eh, kabisa. Mm.
Lakini siamini hata kidogo kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wanatumia kilevi ili wafanye hivyo.
Mm.
No, hakuna, hakuna kabisa, huo ni uongo.
Kabisa. Kabisa.
Mtumishi, najua tumezungumza vitu vingi. Tuende tunaelekea mwishoni mwishoni. Ningependa kujua sasa nini plani baada ya hizi kazi kutoka, nini plani? Kuna kazi mpya inakuja, wapenzi watazamaji ambao wanakufuatilia, mashabiki zako, nini una nini cha kuambia?
Yeah. Plani ni kubwa sana. Napenda kuambia kwanza, wakiingia YouTube kuna audio hazikosi tatu ambazo zitafanyia video.
Kabisa.
Audio zile zinahitaji video. Audio zinahitaji video, na mimi nipo tayari kuwatengenezea hizo video. Pia kuna plani nyingine. Kwanza kuna wimbo ambao unaitwa Wewe ni Mungu. Huo wimbo upo tayari. Na napenda kuambia kwamba video yake, huo wimbo napenda nifanye na wakina mama tu. Sababu wimbo wa Tupendane Sisi kwa Sisi nimefanya na vijana wa kiume.
Na vijana.
Pia Yesu ni Bwana nimefanya na vijana wa kiume. Sasa huu wimbo unaoitwa Wewe ni Mungu nafanya na wamama tu, wadada hivyo. Yani na ndio wimbo ambao utakwenda kufuatia huko mbele, lakini kuna mipango mingine ambayo naipanga kuimba na kijana na mtumishi wa Mungu, mdogo wangu yule anaitwa Yohana. Yule dogo ni mtu ambaye tunataka tufanye naye kazi kwa siku zijazo. Tuliongea, tukishaelewana kwamba inatakiwa wiki hii au wiki ijayo ile tuanze kujiandaa kuhusu wimbo. Muda wote wanaweza kupata wimbo na video wataipata.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niko serious na Mungu wangu naye yuko serious na hichi ninachokifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo wenyewe wakae mkao wa kusikiliza na kuona, kwa sababu hata video hizi zipo sehemu tofauti tofauti. Kwenye media wanazirusha mara kwa mara, wakienda Upendo Media pia inarusha, Clouds Media inarusha. Kila Jumapili Clouds Media inarusha nyimbo ya Ushindi Lazima, nyimbo zangu zote zile zinapigwa pale. Upendo Media pia hivyo hivyo, na Channel 10 Plus pia soon wataanza kurusha, na TV zingine zitarusha tu kwa neema ya Mungu, na uhakika kwa jina la Yesu tafanikiwa.
Kabisa. Kabisa. Mimi nikushukuru sana mtumishi, lakini kuna wakati ambao umejua kwamba leo nakuja kupiga story na Bina TV, labda nilipenda nizungumze hiki kitu, wasanii wa kwako.
Kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru kwa muda wenu mlioutenga kuja huku. Kweli Mungu azidi kuwabariki, kwa sababu TV ni nyingi, lakini hawajawahi kupata huu muda wa kusema kwamba tuende kumtafuta mtumishi Alen Elias, tumuone sehemu alipo Alen Elias. Lakini nyinyi mmejitolea mkaja, mmeona nilipo na mkasema basi ngoja tufanye tujadiliane mawili matatu haya kwa kumtukuza Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo hakika sio bure.
Kabisa.
Na mtakapotoka hapa mimi na hakika mtaondoka na baraka ya Mungu, hamtaondoka kama mlivyokuja. Mungu atakuwa pamoja na nyinyi, na ninaamini lolote tunalolifanya na popote unapotaja jina la Mungu lazima Mungu awepo.
Amen.
Na ndio maana alisema usitaje jina la Mungu wako bure.
Kabisa.
Unapomtaja tu Mungu anakuwepo. Na mimi huwa naamini hilo na imani hilo kabisa kwamba Mungu huwa anakuja unapomjia jina lake. Na mimi ninatamka hilo kwa uwezo wa Mungu.
Kabisa.
Mungu aende kuwabariki, Mungu awe pamoja na nyinyi na mfike nyumbani salama, na kipindi hichi kiendelee kuwa kikubwa duniani.
Amen, amen. Yaani maneno ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Alen Elias, na leo tulikuwa naye kwenye exclusive interview na tumezungumza vitu vingi sana. Wewe mpenzi mtazamaji wa Bina TV ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata ma interview makali ambao kila siku tunakuwekeaga hapo. Nilikuwa nakuongozea mahojiano, naitwa Mr. Mapromo, behind the camera yuko Baraka. Kwa hiyo kaa na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.